Brown na Kwisa Mtimkavu miongoni mwa watangazaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya utangazaji nchini Tanzania, hasa kwenye vipindi vya umbea. Sasa mambo yamekuwa ni mengi pale ambapo inaonekana kabisa wana tofauti kubwa sana ambazo zikapelekea kuvunja kipindi chao ambacho kilikuwa kinafanya vizuri sana kwenye TV show. Nazungumzia kipindi cha Shilawadu. Sasa mambo ni mengi kinoma noma pale ambapo inaonekana kabisa kuna tofauti kubwa, na hii imetokea baada ya Kwisa Kamanda Mkavu kunyosha maelezo kupitia akaunti yake ya Instagram na kuongea kile ambacho kwa kinatokea kati yake yeye pamoja na SoudyBrown. Sasa mambo ni mengi sana, halafu muda ni mchache. Kimeumana kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Asante sana, hii ni zaidi ya story kupitia KIM Media. Hakikisha una subscribe pia una like na comment kupitia KIM Media kwa sababu inakupa nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Baada ya kusubscribe hakikisha unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kujipatia notification pale ambapo mzigo mpya utakuwa umetua mjini YouTube, alafu inakuwa ni vizuri kabisa na kumetisha kina mwanaume. Asante kwa wewe ambaye always unahakikisha kwamba una like na comment kupitia KIM Media, umetisha kina mwanaume, unafanya kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Asante sana kwa timu yako na karibu kwa sasa. Bana, mpaka sasa hivi story nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kuna tofauti kubwa sana kati ya Kwisa Mtimkavu pamoja na SoudyBrown, ambapo ni watangazaji wawili ambao wanafanya vizuri sana katika kipindi cha Shilawadu ambacho kinafanya vizuri kabisa kilichokuwa kinaruka Maisha Magic Bongo. Na miongoni mwa kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali pale ambapo inaonekana kabisa kuna tofauti kubwa sana kati ya SoudyBrown pamoja na Kwisa Mtimkavu. Sasa mambo ni mengi kinoma noma, na hii imetokea baada ya Kwisa kunyosha maelezo kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika mambo mengi sana. Sasa kupitia akaunti yake ameandika kama hivi: kila jambo lina wakati wake na hakuna hali ya kudumu kwenye hii dunia, hata hii pumzi tuivutayo ni ya wakati tu. Shilawadu ilivuma na ikavumika, tulikuwa bora kwa wakati wote. Tuliziumiza vichwa TV station nyingi sana kutokana na ubunifu tuliokuwa tunakuja nao kila siku. Hakika tulikuwa bora sana kwa wakati ule, lakini kama tulivyosema mwanzo kwamba kila jambo na wakati wake, na Waswahili wanasema hakuna marefu asiyokuwa na mwisho, ambapo unasababishwa na vitu mbalimbali, ambapo hata mjitahidi kufanya nini ni lazima mfike mwisho wa jambo lenu, na lazima mkubaliane na hali hiyo kwa kuangalia narudi vipi katika upya mwingine. Kwa upande wangu mimi na ndugu yangu katika kutafuta upya wa kurudi nao, bahati mbaya au nzuri, kwa upande mwingine tunajikuta tunatofautiana mitazamo, jambo ambalo ni zuri na ni kawaida kutokea. Kupishana kwa mitazamo yetu kwa namna ya upya wetu ikatufanya kila mmoja angalie njia aliyoiona ni bora zaidi. Ndiyo maana ndugu yangu akaendelea na alichokiamini na mimi nikaendelea na ninachokiamini kwa kutafuta testi mpya ya watu kama Juma Lokole na kumuongezea mkongwe mwingine kwenye TV Maimasa Jesse, ili kuleta muungano mpya na mzuri utakaowafurahisha mashabiki zetu. Na hapo ndipo ICU chumba cha umbea ikazaliwa, na kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 4, Ijumaa inayokuja saa 1 kamili jioni tutazindua kipindi chetu cha kwanza kupitia Maisha Magic Bongo. Sasa hiki ndicho ambacho amekiandika Kwisa Mtimkavu kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini mwishoni pale akaandika, nimtakie heri ndugu yangu SoudyBrown katika harakati zake za kukuza tasnia, hasa kwa kile anachokiamini, na msiache kutuunga mkono kila mmoja katika jambo lake la wakati wake. Lakini pia niwakaribishe kuitazama jambo la jipya na la moto ICU. Sasa hiki ndicho ambacho amekiandika Kwisa Mtimkavu kupitia akaunti yake kwa kile ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na SoudyBrown, miongoni mwa watu ambao waliwahi kufanya vizuri sana kwenye tasnia ya utangazaji, haswa kwenye hizi content nzuri kabisa za umbea ambazo inaonekana za mashabiki wengi kinoma noma nchini Tanzania. Sasa hiki ambacho alikiandika kusema kwamba namtakia heri SoudyBrown ndicho ambacho kikasababisha mpaka kwenye mitandao ya kijamii kila mtu akaona kwamba kuna tofauti ambayo inaendelea pale ambapo inaonekana kabisa SoudyBrown alipojibu kupitia akaunti yake, na SoudyBrown amejibu kama hivi: usisitishe kurusha makombora kwa ajili ya kupambania ndoto yako, utampa ushindi jini mkata kamba au kigagula. Keep on pushing bro, sister, usicheze ngoma yao, cheza ngoma yako. Hakuna haja ya wewe kushindana, kwani wewe ni mshindi tangu unazaliwa. Sasa hichi ndicho ambacho amekiandika SoudyBrown kutokana na kile ambacho akiandika Kwisa Mtimkavu kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Sudi pamoja na Mtimkavu. Sasa nikukumbushe kile ambacho amekijibu SoudyBrown ni pale ambapo Kwisa ameandika kusema kwamba ndugu yangu Akaendelea na alichokiamini na mimi nikaendelea na nilichokiamini kwa kutafuta testi mpya ya watu kama Juma Lokole na kumuongeza mkongwe mwingine kwenye TV. Kwa hiyo kile ambacho amekiandika hapa kuonekana kwamba ametafuta watu wapya ambao labda wanaweza kufanya vizuri sana kwenye tasnia ya utangazaji na kwenye kipindi ambacho anakifanya Kwisa, hasa kwenye hizi content za umbea. Basi ndipo ambapo SoudyBrown akajibu na kusema kwamba usisitishe kurusha makombora kwa ajili ya kupambania ndoto yako. Utampa ushindi jini mkata kamba au kigagula. Keep on pushing bro sister, usicheze ngoma yao. Sasa hiki ndicho ambacho amekijibu SoudyBrown kwenye kile ambacho kimetokea, na mpaka sasa hivi unapozungumzia miongoni mwa content ambazo wahi kufanya vizuri sana kwenye vipindi vya TV ni content ya Shilawadu, na kama unavyojua bwana, sasa hivi hii content imekufa kabisa ama imevunjwa kabisa na kila mtu anaendelea na mbaga zake. Asante sana kwa kuitazama na kuisikiliza kupitia KIM Media, inaitwa KIM Media Update. Sasa sikiliza, hakikisha una subscribe pia na like na comment kupitia KIM Media, kwa sababu inakupa nafasi nyingine nzuri ya kuenjoy kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Mimi naitwa Othman Rogers, ni Makipaza. Asante sana kwa timu nzima ya KIM Media. Asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na comment, umetisha kila mwanao. Asante sana na kwa heri kwa sasa.